Karibu kwenye habari za kimataifa, mtazamaji wetu wa Mandai Online TV. Jina langu ni Billy Daima na tunaanzia huko Burkina Faso ambapo tunaarifiwa kuwa mtawa wa kike wa Kikatoliki mwenye umri wa miaka 83 ametekwa nyara nchini Burkina Faso. Askofu wa Dayosisi ya Kaskazini ya Kaya amesema watu wenye silaha walimchukua kutoka kwenye makazi ya watawa ambako waliiba pia vitu kwenye nyumba pamoja na gari. Mtawa huyo alikuwa amehudumu kwenye parokia hiyo tangu Oktoba 2014. Msako mkali unaendelea katika eneo hilo lililopakana na jimbo la Soum ambako mashambulio dhidi ya raia yamekuwa yakiongezeka kila wakati na ambako kuna makundi ya watu wenye silaha ambayo yamekuwa yakishambulia raia, na watu wa magharibi kadhaa wamekuwa wakitekwa na wanamgambo wa Kiislamu huko Burkina Faso na maeneo mengine ya Sahel katika miaka ya hivi karibuni.